Na wewe umekuja kufanya nini hapa? Eh? Wewe si ndio umenishauri niende nikamwone yule takataka? Nimeenda kumuona huyo mtu mfupi. Unajua ameniambia nini? Anaweza akanifunga. Si nilikwambia wewe huyu mtu mfupi ana roho mbaya sana. Halafu kanilazimisha nenda kamuone. Anisaidie nini? Eh? Usikuta umekuja kunipa tena ushauri wa kipumbavu. Kwa sababu wewe ushauri ambao unanipa hakuna ushauri ambao una maana. Umesikia Samira? Sasa uondoke kwa sababu kichwa changu kimejaa mambo mengi sana. Hata huku kwenye chai naweza nikaeka mafuta, mkanywa mafuta, kwa sababu msinichanganye mimi. Mnafikiri hii kazi ina umuhimu na mimi wakati najua naenda kufungwa? Unafikiri naweza nikakaa hapa kwa amani wakati najua naenda kufungwa? Haya, ondoka, nenda. Amina, wacha makasiriko. Mimi nilikuwa najaribu tu kukusaidia. Kwani Amina, unaona ni nini ambacho mimi nimekifanya kibaya? Amina, mimi nikukwambia kwamba ukaongea na madamu mfupi. Mimi si nilikuwa najaribu nikuambia kwamba madamu mfupi anaweza akakusaidia, labda kuna chembe ya huruma ambayo amebaki nayo. Lakini mimi ningekuwa ni mimi, hata mimi ningekufunga mpaka nywele. Namna ambavyo ulisema umemfunga madamu mfupi. Hey, hata madamu mfupi yani ana roho ya kibinadamu. Mimi hata karibu yangu usingenisogelea. Sasa Amina, uko gerezani, umeshajiandaa utaenda kuwaje? Maanake watakukata para la kinyapara. Hey, utakuwa umezeeka rafiki yangu mpaka utoke huko. Hey, sijui nisemeje. Watakukata para la kinyapara wewe, pumbavu mkubwa wewe. Yaani ndo maana nakuita huna akili, ndondocha. Niangalie kwanza. Yaani umekaa hapo unaniambia mimi habari za para. Unafikiri naogopa hata hilo para? Hata sasa hivi wangenikata na kichwa. Bora wanikate na kichwa nisiende toko gerezani. We mtoto wewe, sikiliza nikwambie, hujawa mtu mzima ndo maana unaongea vitu vya ajabu ajabu vya kipumbavu. Siku ungekuwa mtu mzima wewe, usingeongea hivyo vitu ambavyo unavyoongea. Yaani wewe ulipigwa tu na mtu mfupi njaa ya muda mfupi, ukabadilika na kwenye maombi ukaenda na ukakanyaga mafuta ukakanyaga. Wewe ungepigwa njaa ya muda mrefu wewe, ungeweza wewe? Si ungekuta umekufa mbali kabisa. Hivi Amina, ngoja nikuulize. Wakati una yule mtoto wako, mimi nilikuwepo? Amina, sikiliza nikwambie. Unajua unaponiita ndondocha, afadhali ningekuwa ndondocha lenye hela. Lakini ningekuwa ndondocha lako wewe, Amina, ningekuwa napata nini sasa? Wewe mwenyewe una makasiriko kila wakati. Yaani maisha yako tu ni makasiriko. Kila ukimwona mtu ni makasiriko. Yaani shida zako unataka unibebeshe na mimi. Sikiliza nikwambie, mimi sina pesa na mamangu ambaye ni mgonjwa. Lakini mimi nina amani. Mimi siwezi kuua. Yaani unavyoniona hivi, naweza tu kupepeta mdomo na umbea mwingi, lakini kuua siwezi. Labda niue kwa umbea. Sasa sikiliza nikwambie Amina, kila mtu atalipwa kile ambacho amekipanda. Sasa wewe umepanda nini? So umepanda kifo, unataka nini? Kunyongwa. Nakwambia utanyongwa. Hii. Kile kitanda chako umesema unakiuza shilingi ngapi tena? Maanake mimi mwenyewe sasa hivi nataka nikinunue, halafu nikisha kinunua, nitakulipa kidogo kidogo. Si utakuwa gerezani bwana. Wacha nikwambie, wacha nikueleze vizuri. Amina, nimeaga, nimetoka kwetu. Unajua nimezunguka na hii dunia kiasi gani? Unajua nimeishi majumba mazuri kiasi gani? Unafikiri sasa ni wewe hapo ambaye unakaa pale, mnakaa kama mzoga kwenye kile kijumba chenu, kijumba uyoga, alafu na kazi ya kukaa pale kunipigia kelele. Yaani kitanda changu nije nikuuzie wewe, hata hela hakula una. Alafu nije nikuuzie kitanda. Kile kitanda unajua nimenunua shilingi ngapi? Alafu Amina tu nitoke huko na kuja kumuuzia Samira kitanda. Eti kwa sababu naenda gerezani. Bora nikipige shoka moja, yani nikipasue pasue, niweke jikoni, nipikie ubwabwa. Mwangalie ngoribo mkubwa we. He, Amina. Yaani hiyo hasira ambayo uko nayo, utasema mimi ndo nakupeleka gerezani. Amina, utakosa mtu wa kukuletea chai. Unajua mimi ndo mtu pekee wa kukuletea chai na vimaji vimaji. Nakwambia utakunywa maji ya gerezani. Amina, gerezani wanalima. Nasikia wanalima, wamegeuka makobota. Shauri yako. Mimi nitakuwa siji kukuangalia kwa sababu wewe umekataa kuwa rafiki mzuri. Haya, safari njema. Wewe niite vyovyote unavyoniita, wacha mimi niende. Nikaimbe na kusifu. Nikaimbe na kusifu. Labda kule naweza hata nikapata kazi ya uimbaji. Huyo atakayekupa kazi ya uimbaji atakuwa amechanganyikiwa, kwa sababu namna ambavyo unaimba, badala ya mtu kuokolewa, mtu anakufa kabisa. Anaingia kwenye dhambi kwa jinsi ambavyo unaimba. Peleka ujinga wako huko, wacha kuniweka mambo ya kizombezombe na kiseseta hapa. Ufikiri mimi nakaa hapa naanza kukusikiliza wewe.
Hivi dadangu, nikuulize, mimi nimeshawahi kukuingilia katika mambo yako eh? Si nilishakwambia mpenzi wangu akija hapa umheshimu. Aliyekuambia umjibu mpenzi wangu vibaya ni nani eh? Halafu ukanyamaza kimya badala hata uniambie. Aliyekuambia umjibu Shanteli vibaya ni nani? Hivi sikiliza nikwambie, unafikiri Sharon mimi nakuogopa hmm?
Ukiendelea na tabia yako hiyo, hata mimi nitajitoa kuwa kaka yako. Tena uniheshimu kabisa na uheshimu maamuzi yangu. So una kazi ya kuweka tu mdomo katika kila kitu. Tumekuvumilia kwa dada Sara, lakini sasa hivi naona unafika mbali. Nimeshakwambia mambo ya mpenzi wangu yaache kabisa. Unataka mimi kaka yako nibaki hivi hivi eh? Utafurahi ama utasikia raha? Sikiliza nikwambie, hii ni mara ya mwisho na kukanya, na siku ukirudia tena, tambua mimi sio kaka yako.
Lakini kaka, Yesu ndo alinipiga vibao. Mimi nilimwambia nipige vibao. Hata wazazi wangu hawajawahi kunipiga vibao. Sasa kwa nini yeye alinipiga vibao? Even my dad hajawahi even a single day ku raise his hand on me. Kwa nini sasa yeye raise her hand on me? Mimi kwa nini afanye hivyo? Kakaangu, sikiliza nikwambie, hata kama ni mpenzi wako, lakini yule sio mpenzi sahihi na atakuja kukutesa katika maisha yako. Hakuna mtu ambaye atakusaidia, utabaki mwenyewe. Na mimi nakuonea huruma kama kaka yangu, yule sio mwanamke kwa sababu ni jeuri.
Hivi Sharon, unaelewa kitu ambacho ninachokwambia? Nimeshakwambia usinipangie nini cha kufanya. I'm your brother na hicho ndo cha mwisho. Hayo mambo mengine niachie mimi. Wewe huwezi kuniambia yupi ni mpenzi ambaye ni mzuri kwangu na yupi ambaye sio mzuri kwangu, wakati wewe mwenyewe huna nidhamu. Na kama ingekuwa wa kwanza kabisa kukudisown, ningekuwa ni mimi hapa, kwa sababu unanikosea kila wakati. Unajua yule mwanamke nimepambana kiasi gani kuweza kumpata. Ungekuwa na hata theluthi ya akili ya yule mwanamke, dadangu, ungekuwa mbali sana, lakini kwa sababu you are a stupid girl, ndio maana uko hivyo ambavyo upo. Na kuanzia sasa hivi utaniona wa tofauti sana, kwa sababu Marco hapendi ujinga. Kama dad anakuoneonea huruma, mimi sitokuonea huruma kabisa. Tena tuheshimiane katika mipaka yangu, eh? Usivuke.
Yaani Marco, unaniambia hivyo kwa sababu ya yule mwanamke? Kweli unaniambia maneno mazito namna hiyo? Haya, ngoja tuone mtafika wapi. Na siku ndoa yako na huyo mwanamke ikianguka, eh? Tuone kama ujaja kulialia hapa na jinsi ambavyo ulivyokuwa umezoea kulialia, na mimi sitokuwa dada yako. Ngoja tuone, manake wewe na huyo mwanamke, wewe na huyo mwanamke, mwanamke na wewe, mwanamke mwenyewe mbaya, unajidai unasema mwanamke mzuri. Wewe ulishawahi kuona wanawake wazuri?
Anaweza akawa mbaya, lakini hajakufikia ubaya wako wewe. Yule ni mzuri sana kwako, mzuri sana, na ndio maana huwezi hata kusimama dakika moja ukamsifia. Ni mzuri sana mwanamke wangu. Kwa hiyo wewe unataka nini eh? Hebu peleka upumbavu wako huko.
Yaani huyu Samira nimemwita aje aniandikie hiyo barua, naona anazunguka zunguka tu, angejua hata kusoma sijui. Mimi sijawahi kusoma, ni ujanja ujanja tu ambao niko nao, halafu ananiletea kiburi. Huyu mtoto sijui hata yukoje. Yaani ukimwambia hichi tatizo ni mjuaji sana. Angejua jinsi ambavyo Amina sasa hivi nilivyovurugikiwa akili, angekuja tu kunisaidia. Yaani yeye anachojali ni pesa yake tu. Kipesa chenyewe shilingi 20,000 ndicho ambacho ananipigia nacho kelele. Ngoja tuone, na atajua kwamba siku nikipata hiyo hela nitakavyomnyea na nyumba yao ile pale ya uyoga. Atasema ni sehemu nzuri sana anakaa, kumbe nyumba yenyewe ya uoga, uyoga tu. Ama nikamwombe Mama Lorenzo anisaidie kuandika hiyo barua, lakini nikimwomba Mama Lorenzo ataanza kunitangaza eh? Na ataanza kujua kwamba ninaenda jela, anaweza hata akanifukuza pale nyumbani kwake. Lakini yule mama hata kusoma sidhani kama anajua. Yule si alisoma Ngombaru yule, shule ambazo za zamani enzi hizo, hata sijui kama amesoma, kwa sababu angekuwa amesoma singekuwa namna ile. Yaani anaonekana hana akili timamu. Watu ambao hawajasoma wengi waga tunajuana. Siwezi kwenda kwake, bora tu nibaki na huyu Zamira, japo anaonekana akili zake sio nzuri, lakini ataniandikia tu. Ha? Nitamdanganya danganya hapo ataandika. Nimechoka kukaa huku nyumbani mwenyewe, wakati wote nimekaa tu, yaani nimepoteza muda na kukaa. Sasa hivi mimi ni mwanamke, ninafanya biashara zangu, nakuwa nachoka sana, inabidi nitafute msaidizi wa kuweza kukaa naye. Sijui ni nani ambaye atakaa na mimi na mazingira ya hapa nyumbani kwangu niyabadilishe, kwa sababu nataka mazingira ambayo ni mazuri. Kila mtu akifika hapa anasema Mama Rebecca, fanya biashara maarufu. Sio kukaa kwenye hizi kunguni na kila wakati ni chawa tu zinaruka huku zinarukia kule. Nakaa kama kwa Amina. Amina utasema amekaa mjini, amekaa sehemu ya maana.
Kumbe amekaa store. Store, mdogo wangu anakaa store. Hi. Ha, chumba hakina hewa kidogo. Ngoja nifanye mambo. Zamira, nikuulize, mbona siku hizi hauendi tena kanisani? Mbona tabia yako nilikuwa najua imebadilika, lakini umerudi pale ambapo umetoka. Zamira, usimdanganye Mungu, usicheze na Mungu mwanangu, na usimlilie Mungu wakati wa matatizo. Unatakiwa uwe na Mungu wakati wote. Mimi kama mama yako nilifurahi sana ulipobadilika, lakini sasa hivi nakuona umerudi kule ambapo umetoka. Samira, alafu hii tabia yako ya kuyeyuka usiku siipendi. Ha? Kitu kibaya kikikutokea huko, unafikiri mimi mama yako nitajuaje? Unajua kabisa mimi ni mtu wa kukaa tu hapa nyumbani. Kwa nini unafanya hivyo? Yesu mama, sikiliza nikwambie. Yaani mama, niliona naendelea tu kuwa hivyo hivyo. Mama, unaweza ukakaa mwisho mpaka ukajiona kwamba umekuwa kama kiboribo. Unajua kwa sababu gani mama? Yaani pale kanisani nakwambia, hata wachumba wa huku hawaruhusu kuwa nao. Wanataka wewe ukae pale pale mpaka utafutiwe mchumba pale kanisani. Sasa mama yangu, mimi mchumba wa kanisani, eh? Mimi nitakapo nasubiri mpaka lini? Nataka niwe tajiri. Naambiwa niendeshe magari ambayo hata pesa sina ya kununua magari. Nitapata wapi? Ndio maana nimekimbia mama. Nilikuwa nakaribia kuchanganyikiwa. Nilikuwa nakaribia kuchanganyikiwa. Mimi sisemi uongo. Mungu anasema mwenyewe jisaidie na mimi nitakusaidia. Nimeshikilia hapo kwenye mstari wa Biblia. Nakanyagia hapo. Najaribu kufanya kazi nitafute hata pesa. Ndio niwe na hivyo vitu ambavyo ninataka kuwa navyo kuliko kuokota mauchafu. Wewe mwenyewe uliniambia nakaribia kuwa kichaa. Ndio maana nikaachana nako.